Kwa haya maisha sasa hivi ni vyema sana kujuliana hali kila mara. Huwezi ukajua mwenzako, hauwezi ukajua rafiki yako anapitia kipindi gani au anapitia wakati gani. Ndio maana inashauriwa ukiamka asubuhi jitahidi sana kujulia hali majirani zako, lakini pia si majirani tu, wapigie simu watu wako wa karibu, wapigie simu ndugu zako, wapigie simu wazazi wako, watoto wako, na uweze ukawajulia hali wanaendeleaje. Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu hauwezi ukajua namna gani ambavyo simu yako au hauwezi ukajua namna gani ambavyo maongezi yako yanaweza yakamsaidia huyo mtu aweze kuwa na hali nzuri kabisa na mambo yaweze kuendelea sawa na vitu vikawa poa kabisa. Ndio maana inashauriwa tufanye hivyo kila mara, kwa sababu sasa hivi bwana, watu wengi sana wanapitia msongo wa mawazo, watu wengi sana wanapitia stress za kazini, wanapitia stress za mahusiano na vitu kama hivyo. Ndio maana tunashauriwa kufanya hivyo. Basi hapo chini leo hii mimi nikujulie hali unaendeleaje, na kama kuna shida yoyote andika hapo chini tuweze tujue tunaitatuaje hiyo shida. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Leo hii kupitia ukurasa wa Zuchu kuna jambo ambalo wamelifanya, na hili jambo limeleta hofu na watu wengi wanajiuliza kwamba kuna nini hasa kinaendelea juu ya Zuchu. Najua Zuchu anaweza akawa na mawazo mbalimbali kwa sasa hivi. Kwanza kabisa anaweza akawa na mawazo ya familia, lakini pia pili anaweza akawa na mawazo ya mapenzi, na tatu anaweza akawa na mawazo juu ya kazi zake. Na jambo ambalo huenda linamsumbua sana sasa hivi Zuchu ni kuhusiana na issue nzima ya kuachana na Diamond Platnumz. Ni jambo ambalo liliharibu kabisa mwelekeo wa Zuchu, kwa sababu Zuchu alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, anaweza akasikia au akapata habari yote kwamba Diamond Platnumz tayari amesha move on na amepata mwanamke mwingine. Hiyo taarifa moja kwa moja inaweza ikaharibu akili ya Zuchu kabisa na kupelekea Zuchu kuwa na stress pamoja na mawazo. Lakini pia kwa upande wa kazi, na uhakika kabisa kuna vitu ambavyo Zuchu vinampa stress sana. Huenda sasa hivi Zuchu anatamani kuwa msanii mkubwa kama Tems, anatamani kuwa msanii mkubwa kama Tiwa Savage na vitu kama hivyo. Sasa Zuchu kuna kitu ambacho amekipost kupitia Instagram. Ameposti picha ambayo inamuonesha yupo kitandani kwake amelala, na aliposti jana saa 11 jioni. Alikuwa amelala, ilikuwa ni mchana jioni tu amelala, na akaandika maneno yafuatayo kupitia hiyo picha ambayo aliposti. Alisema overthinking, kwamba anawaza kupitiliza. Ndio jambo ambalo Zuchu aliweza kuandika siku ya jana, na sisi kupitia hiyo posti tumeweza kuguswa na kujiuliza ni nini hasa ambacho Zuchu kinapelekea kuandika hadi Instagram pamoja na Snapchat kwamba anawaza kupitiliza. Basi moja kwa moja tukahisi kwamba huenda ni maisha ya kazi, lakini pia kuna baadhi ya watu wakahisi kwamba huenda ni maisha ya mahusiano yake ya kimapenzi pamoja na msanii Diamond Platnumz ndiyo ambayo yamepelekea Zuchu aweze kukaa chini na ku-overthink. Ndio jambo ambalo moja kwa moja limenigusa na kukuletea habari hii, na kama una ushauri wowote kuhusiana na Zuchu kuwa na stress na Zuchu kuwa na mawazo mengi sana kipindi hiki, basi andika neno lolote la faraja kwa Zuchu, kwa sababu huenda Zuchu anatamani sana kufika mbali kama vile ambavyo wasanii wa Nigeria walipofika mbali sasa hivi. Kwa mfano wakina Ayra Starr, wakina Tems, wakina Tiwa Savage ni wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kidunia. Huenda ndio kitu ambacho kinafanya Zuchu aweze kuwa na mawazo sana, ndio kitu ambacho kinafanya Zuchu asiweze kutulia na asiweze kupata usingizi vizuri, anawaza mara kwa mara kuhusiana na hivyo vitu. Basi hapo chini andika comment uweze ukamshauri lolote Zuchu aweze kufanyaje ili aweze kuondokana na hizi stress, lakini pia aweze kufanyaje ili aweze kuondokana kabisa na jambo lote ili la msongo wa mawazo. Asante sana. Mtangazaji naitwa Hans David HD. Andika comment yako hapo chini. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.